Unasikia tumbo linaanza kukatakata, ngoja nianze na hili. Haleluya! Wewe utapata faida ipi? Haleluya! Lazima ujue kubudget. Haleluya! Unajua kufanyaje kufanya budget katika biashara? Haleluya! Unapata faida ya shilingi 500, lakini matumizi yako ni 450, unabakiwa na 50. Wewe unatoka kweli? Haleluya! Unatoboa eh? Yaani wewe biashara yako bado ni ndogo sana, unataka kula vyakula vya mafuta, ule nyama. Haleluya! Unataka ule nyama. Haleluya! Urafi huo. Haleluya! Yaani biashara yako ni ndogo, ndio umeanza na mtaji isitoshe, umefanyaje? Umeweka bodi nyumba, alafu unaanza kula nyama, baadaye unakuja kubeba nyumba. Watoto wanabaki wanahangaika. Kwa nini? Kwa sababu budget huna, budget hauna. Haleluya! Lazima mtu aliyeokoka ujue nidhamu ya fedha ni nini. Haleluya! Hey. Yesu anakataa watu wanaotapanya mali. Haleluya! Yaani kati ya kitu anachokichukia ni watu wanaotapanya nini? Mali. Haleluya! Yesu anapokubariki leo, ujue anataka kile ulichobarikiwa nacho ukitunze. Sasa anakubariki leo, unafikiri watu wangapi wanaomuomba Yesu? Si wengi. Wanaoomba Mungu awabariki kila siku ni wengi. Ukitapanya anakuacha, anampa mwingine anayehitaji. Haleluya! Usiwe mtumwa katika jina la Yesu. Mwalimu wa Sunday School anasema toka Misri uje Kanaani. Haleluya! Toka kule, haleluya! Funguka katika jina la Yesu, pambana katika jina la Yesu, acha kukaa tu. Haleluya! Tunakuombea pokea, unapokeaje bila kufanya kazi? Haleluya, haleluya! Unataka hela ishuke uikute chini ya godoro, si ndio hivi? Sema oh, asante Bwana. Haleluya. Wapo watu wanazunguka na tai tu, Bwana asifiwe, hawafanyi kazi. Hao watu wapone katika jina la Yesu. Haleluya. Hey, upone katika jina la Yesu. Wazunguka na tai, fanya kazi katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu unazunguka na tai tu. Haleluya. Muda wa kazi, chapa kazi. Haleluya. Yesu alifanya kazi, Mungu alifanya kazi siku 6, siku ya saba akapumzika. Wewe ni nani ukae tuseme Mungu akubariki? Haleluya. Yaani unakuwa umeenda kinyume na agizo la Mungu. Mungu kafanya kazi siku 6, siku ya saba akapumzika. Haleluya. Wewe siku zote uko ndani. Haleluya. Unasikiliza redio mpaka beti zinaisha, unazigonga gonga ili zilie. Kwa watu wengine redio zimeisha, wamenunua tu redio, beti wanagonga gonga ili zilie. Hawafiki wakigonga gonga chachi kwenye beti inaongezeka. Haleluya. Haleluya. Hawa watu hawajishughulishi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wapo watu kama hao. Haleluya. Mungu awaponye katika jina la Yesu. Haleluya. Biashara tunayotakiwa kufanya, inabidi tuwe waaminifu katika biashara. Watu wengi wamekimbiwa katika biashara zao kwa sababu sio waaminifu. Haleluya. Una duka lako, unataka faida, pata faida ya halali. Haleluya. Mtu anakuja anataka kununua kilo 1, unampimia kilo 1 na unampimia robo tatu, kwamba anataka faida. Huyo mtu atarudi? Eh? Haleluya. Lazima ufanyeje? Asema kwamba sisi tutakula utajiri wa mataifa. Wale ambao hawajaokoka lazima tule utajiri. Haleluya. Wao. Lakini kwa nini hauli? Hata kauli zako. Haleluya. Kauli zako zinasababisha usipate chochote. Haleluya. Ifike wakati sio mtu amekuja kununua chumvi dukani kwako, unaanza kupiga injili hapo hapo. Usipotubu unaangamia. Anasema kwamba pale nikaenda kuuza kununua tena nitapata fire. Haleluya. Kwa watu wengine anasema kwamba mimi naona kesho nakufa, kwa hiyo atarudi dukani kwako. Tumepoteza mteja. Haleluya. Yaani naona kesho, yani kwa mienendo yako wewe kesho unakufa. Haleluya. So pale kweli kila siku nikienda napiga fire, eh? Haleluya.
Amen.
Kashasema kesho nakufa. Haleluya. Nirudi kununua tena.
Alafu nikienda mara tatu siku ya nne nitakufa kweli. Haleluya. Haleluya. Kwa unajua hata mazingira kwamba mazingira nimetoka, kuna watu unaongea nao kwamba Mungu anakupenda hivi na hivi, kwa shida hii Mungu anaweza akatutoa hivi. Lakini kwa maneno makali ukimwambia mtu anaanza kurudi nyuma. Usipotubu utaangamia. Kilo moja sukari akisikia neno ile anadondosha pale pale pa. Haleluya. Kwa lazima uangalie kwamba hey, ninataka kufanya kitu katika mazingira yapi. Haleluya.